Ananishawishi ananipeleka pale. Kumbe wale si walishajua mimi nimekataa Freemason na pia wana mafuta yao pia wanatumia. Kwa hiyo ina maana yule akija akikushika hivi, wewe lazima unajikuta unaishiwa nguvu ghafla unapodondoka. Hivyo kuja kushtuka nikaona hapana. Yule mchungaji anaangalia nyota za watu.
Uhusiano gani kati ya pete na ufrimason? Ile pete kwanza ni si vichuma tu vile?
Ni vile kweli ni vichuma, lakini vile vichuma ndani yake vina ushetani.
Kuna mwanadada hapa ambaye anasema amewahi kuwa Freemason akajitoa. Sasa leo tunazungumzia maisha baada ya kujitoa na ugumu uliopo kujitoa kwenye hicho chama ambacho wengi wanasema ni chama cha kishetani. Karibu sana, tusimulie mkasa wako na jinsi gani maisha ulivyo survive mpaka sasa baada ya kujitoa kule. Karibu.
Asante, ni kweli. Yaani baada kutoka kwenye ufrimason, yani ni vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinanitokea mara kwa mara, yani mara kwa mara vitu vinanitokea.
Ndio. Okay.
Umeona, ehe, vikawa vinanitokea mara kwa mara kwa sababu ukishakuwa Freemason kuja kutoka ni kazi ngumu sana, kwa sababu wale wanakung'ang'ania kwa sababu umeshajua siri zao.
Ndio. Watu wengi wanasemaga ni ngumu sana kutoka Freemason. Shida huwa inakuwa ni nini?
Ni kweli, kwa sababu wenyewe pia wanajua, yani wanajua ni siri, yani siri lazima wanajua, lazima siri zitatoka.
Okay.
Kwa sababu mimi hapa ina maana baada ya kufilisika mali zote na kuja kuachana na yule baba, umeona. Kwa hiyo maisha yakawa magumu. Kwa hiyo nikaa, yani unajua tena mtu ukishakuwa una maisha ya juu alafu sasa hivi unakuwa na maisha ya chini, lazima unakuwa unajificha yani. Yani kutoka toka nje mara kwa mara unakuwa yani kama unavizia.
Okay. Kwa nini unakuwa unajificha?
Ni aibu kwa sababu mtu ulikuwa na maisha yako ya juu, eh? Yani una maisha ya juu afu leo wanakuona tena wewe ueleweki. Afadhali wale wa chini uliokuwa unaona ndio wana maisha magumu, sasa hivi wana maisha mazuri kulikoni wewe uliotoka kwenye utajiri.
Okay. Ndio shida huwa inakuwa hapo.
Yani shida ndio inakuwa iko hapo.
Sawa, twende sasa. Baada ya wewe kujitoa, nini kiliendelea?
Basi baada mimi kujificha ficha ndani mule, mara natoka kwa kuvizia kwenda shamba, natoka kwa kuvizia, akatokea tu mama akaniambia, mwanangu, yani kukaa ndani na kujificha sio mwisho wa matatizo. Kwa hiyo naomba tu Jumapili twende kanisani.
Okay.
Nikamwambia twende kanisani mama, nitapata kweli kila yani suluhisho yangu inaisha? Akaniambia yani kila kitu mama inaisha. Nikamwambia sawa. Kweli akanipeleka kanisani tukaenda. Umeona, basi tukatoka hapo tukaenda kanisani. Kwenda kanisani lazima ukifika pale atakwambia jamani, kuna wageni, wageni wajitambulishe. Kweli tukanyanyuka tukajitambulisha, kwa sababu hilo kanisa tuseme kama ndo linaanza anza, sio kama makanisa mengine ambayo kuchangamka. Ni kweli watu wapo, lakini watu walikuwa wazidi 50.
Okay.
Umeona, kweli tukaenda tukajitambulisha pale, akasema basi nyinyi Jumatano kuna ibada ya pekee yenu ya kuja kusoma ya maombi, yani mmoja mmoja.
Okay.
Umeona, basi sawa. Nikasema sawa, mna shida. Jumatano ilipofika mimi nikaenda. Nilivyoenda pale kanisani kuna maombi yale mmoja mmoja, lakini nilivyokuja kuangalia zile pete na najua ishara zao ni nini, ina maana nikasema
Uliangalia pete za nani?
Pete ambayo ya mchungaji. Nilipoona pete ya mchungaji nikaona mbona kama zile pete ndo zile zile.
Okay.
Umeona? Basi nikakaa nikakubali yale maombi, lakini katika yale maombi jinsi anavyonigusa katika ule mwili wangu, nikajua ni ndo itikadi zile zilizotoka nazo kule na huku ndio zikawa vile vile. Basi nikaamua tu kupiga konde moyo pale, ibada ikaisha, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani usiku amenifuata. Walivyonifuata usiku akiwepo na yule mchungaji.
Okay.
Akaniambia, yani ulivyokuja nilijua tu kama wewe pia ulikuwa ni Freemason, ni mwanachama wangu. Kwa hiyo nimependa sana bora ulivyokimbilia kwangu. Nikasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo tunataka basi siku fulani tukutane ili tuendelee kujiunga. Nikasema sawa, hamna shida. Ilipofika siku ya Jumapili mama akanifuata akaniambia twende basi kanisani. Nikamwambia mama, leo siko vizuri. Ikabidi nikaenda kwenye kanisa lingine.
Ngoja kwanza. Kwenye ile kanisa kwanza la mwanzo. Kule ibada zao zikoje na ni jina la nani linalotajwa? Kwa sababu nasema ni kanisa lakini mchungaji Freemason, inawezekanaje? Kwani linatajwa jina la nani?
Yaani ni kanisa, ni jina ni lile, ni Mungu, ni Yesu vile vile kama kawaida.
Hata mnafanya maombi mnamtaja Yesu.
Ila ni Yesu lazima anatajwa, lakini ndani ya Yesu lazima kuna maneno ambayo yanatumbukizwa pasipo wale watu wasiojua Ufrimason, wengine hawajui.
Okay. Ndio.
Ila kwa sababu mimi najua pale anapopiga maombi ina maana kuna maneno kidogo, unajua utakuta mtu labda ananena lugha, unajua huyu ananena lugha, kumbe Ndio lugha zao.
Okay.
Sio, umenielewa?
Okay.
Yaani ndio lugha zao zinavyokuwa. Kwa hiyo unasema fulani ananena labda kilugha labda hivi na hivi. Pale kweli hata kama ananena lugha, lakini kuna baadhi ya maongezi yao mule lazima afanyaje? Yawekwe. Kwa hiyo wewe kama wewe usiojua Freemason, wewe utanena kwa lugha yako utafanyaje? Umeona? Lakini wale wanajua ni maongezi gani ambayo wanazoweka mule katika yale maombi.
Kwa wewe ulivyoona waumini wote nao walikuwa ni Freemason au walikuwa na mlengo wa Freemason au ilikuwa inakuja kwaje? Kwa mfano hata huyo mama aliyekufuata.
Yaani yule mama yeye sio Freemason wala hajui, ila mimi kwa sababu najua ni nini maana Freemason ndio maana nikajua.
Na wale waumini wengine?
Wale wengine baadhi wapo, baadhi hawapo.
Sasa wale ambao hawapo nao wapo humo ndani, wao wanakuwa wanafuata nini?
Yaani wao wanajua tu, kwa mfano kama yani nitumie labda kwa mfano kama makanisa mengine. Unajua watu wanaenda wanajaa, ukiambiwa bwana kuna maji na mafuta si unapona si hivi na hivi, umeona? Yaani kuna mwingine kweli ana maono. Ushaelewa? Kwa sababu Freemason ni kama ni yani ni nguvu za giza, unajua? Kwa hiyo ukifika pale unajua kabisa huyu ana tatizo moja mbili tatu. Kwa hiyo wewe akikwambia mama una tatizo lako moja mbili tatu, kwa hiyo nao pia wana ishara zao. Anaweza kakushika kwenye paji la uso akakuombea akakuombea, unajikuta wewe unalegea nguvu, unaishiwa kabisa nguvu, unadondoka. Lakini pale ina maana wewe sasa kwa sababu sio Freemason unajua Mungu amenitendea.
Unajua ni Mungu amefanya.
Sio, umenielewa?
Okay.
Lakini haiko hivyo. Ina maana wale kuna maongezi yao na pia wana mafuta yao pia wanatumia. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana yule akija akikushika hivi, wewe lazima unajikuta unaishiwa nguvu ghafla unapodondoka.
Okay.
Kwa hiyo ukidondoka kurudi nyumbani, unasema kweli mimi nilikuwa na mapepo na Mungu leo amenitendea. Sio, umenielewa?
Okay. Ndiyo.
Yaani ndio itikadi zao wanazozifanya. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kushtuka nikaona hapana.
Okay.
Hapa mimi nazidi kufanyaje? Kujiingiza katika matatizo na hivi usiku amenifuata. Sio kweli.
Okay. Na yeye yule mchungaji huyo wa Freemason, yeye ana lengo lake ni nini kwa watu? Anataka kweli wamjue Mungu au shida yake ni nini? Anawavuta watu waende kwake kwa ajili ya nini? Hasa hao ambao hawajajiunga bado Freemason.
Yaani wale ambao hawajajiunga Freemason, ina maana yule mchungaji anaangalia nyota za watu.
Okay.
Umeelewa? Yaani zile nyota zile. Yeye nyota, yani nyota za wale watu ndio zinakopitia kwake yeye.
Wow.
Ehe, yani zile nyota za wale watu, kwa sababu mimi nikimwambia bwana twende kanisani, mwingine sitakubali. Na huyu twende kanisani sitakubali. Ushaelewa? Kwa hiyo baadaye atakachokifanya anachukua wale, atasema wewe bwana, atampa cheo. Wewe bwana simamia hivi, wewe simamia hivi, wewe simamia hivi. Na unapotoka wewe kama mchungaji, unajua hata wengine kanisani mule kwenye makanisa wenye vikapu kwenye kuhesabu hela. Kwa hiyo baadaye utakuta wewe bwana nenda na 20,000, wewe nenda na 30,000, ushaelewa? Lakini hizi sadaka mimi nimekupa kama kukupa.
Okay.
Kwa hiyo naomba usiseme kwa wenzio kusema labda mimi nimepewa 20,000, nimepewa hivi. Yaani wale ndio wanafanyaje? Wanatekwa siku hadi siku. Ndio inavyokuwa.
Okay. Na wao wakitekwa baadaye watakubali kujiunga Freemason au wanakuwa tu wanapotezwa?
Yaani wale wanajikuta kwa baadaye sana, yaani hawachukulii haraka haraka. Kwa hiyo wakishakuwa katika maongezi wakishapumbwaza kiakili kabisa, wanajua hapa sasa hawa washakubali.
Okay.
Kwa hiyo wanajikuta nao wanaingizwa pasipo kujua. Kisha kuja
Kwa kifupi kuna watu wapo kwenye Freemason na hawajui wapo kwenye Freemason.
yaani wengine hawajui. Kwa mfano kama kwenye makanisa wengine hawajui.
Okay. Ndio. Wanajua tu wanamuomba Mungu.
Yaani hawajui kabisa, wanajua wao ni kunena ni kumuomba Mungu.
Kumbe wameshaingizwa kwenye.
Yaani iko hivi.
Okay.
Kwa sababu kanisa la ulokole na Roma ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Roma huwezi kwenda kumuombea mtu hivi alafu akaja akadondoka.
Okay.
Sidhani.
Okay.
Lakini makanisa lazima mtu atakushika kichwa, atakushika paji la uso, atakuombea fire, sijui nini sijui, na lazima mapepo yao, yani lazima unajikuta unalegea wewe unadondoka.
Okay. Sawa sawa, tuendelee sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Basi mimi nilipotoka na hapo ni kama kanisa lingine wakaja wakanifuata usiku. Mbona umehama?
Siku hiyo ulipohama ndo walikufuata.
Imekuwaje? Wakaja wakanifuata usiku.
Twende kwanza utuhadisie siku hiyo ulipohamia kwenye hilo kanisa lingine kulikuwaje kwaje nako.
Kwenye kanisa hilo nililoenda ni la kawaida sana. Kwanza yule mchungaji ana pete tu ya ndoa na mke wake ambazo ndio yani pia ni la kirokole.
Lakini nalo ni la kilokole. Nao ni wa... Okay.
Lakini pia maombi yao tofauti na lile la Kifrimasoni. Ni maombi ni ya kawaida, ni Mungu kama Mungu, ni Yesu kama Yesu.
Okay. Okay.
Ushanielewa?
Ndio.
Yaani hivyo. Kwa hiyo maombi yao yakawa naomba kama kawaida, ni kweli na baba mchungaji. Nikakaa baada ya kama wiki mbili, nikaona ni bora nisijifiche.
Ndio.
Nikasubiria waumini wote wakaondoka, nikamwambia baba mchungaji na maongezi na wewe. Kweli tukakaa, akaniambia basi twende nyumbani. Nikaenda na mke wake, nikawaelezea.
Basi walichokuwa wamekifanya wakaniambia basi tufanyaje? Tuwe tunapiga maombi. Kweli tunakuwa tunapiga maombi ya kawaida, na siku nyingine wananiambia bwana, leo tunakuja nyumbani kwako tunapiga maombi. Ushaelewa? Kwa hiyo tunapokuja kupiga yale maombi, utakuta wao hata kama wanakuja kutaka kuja kunifuata usiku wanashindwa. Wanakutana ambao na ule ni moto wa ukweli, wao unawachoma. Kwa hiyo lazima wanakuwa wanaishia nje.
Turudi kwanza pale kwenye siku ya kwanza ambayo ulijiunga kwenye hilo kanisa la ukweli. Usiku wake ulisema kufuata, tujamalizia pale story. Ilikuwaje kwaje?
Yaani wanakuja tu wananifuata, wananiambia kwa hiyo sasa hivi umetugeuka. Yaani sisi tumekufanya vile makusudi. Ina maana kumbe yule mama alivyoniambia bwana twende kwenye kanisa hili. Yaani yule walimwambia bwana kama kuna majirani ambao washawishi shawishi, lakini yeye kaja kunishawishi yule mama pasipo kujua, yani ananishawishi ananipeleka pale.
Kujua.
Kumbe wale si walishajua mimi nimekataa Freemason. Ushaelewa? Ehe, kwa hiyo na mimi nikajua yule mama ananiokoa, kumbe anazidi kwenda kumdidimiza pasipokuwa yule mama pasipo kujua.
Okay.
Ehe, kwa hiyo wakawa wanakuja wananifuata usiku, nikaona hapana. Ikabidi mimi nihame kanisa. Kwa hiyo nilipohama kanisa ndio usiku wakawa wananifuata. Kunifuata ikabidi mimi nimhadisie mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi zamani nilikuwa 1 2 3.
Nilikuwa Freemason.
Lakini sasa hivi nimeamua kumrudia Mungu wangu. Na hata kuna kanisa nilienda, lakini ile kanisa kuna 1 2 3, akaniambia umeenda kwa mchungaji fulani, nikamwambia yeye, akaniambia kule watu wengi sana wanalalamika hivi na hivi na hivi, hamna shida, mimi nitakuombea na utakuwa mpya.
Okay.
Ehe, kwa hiyo mpaka sasa hivi, yani kitangia kipindi hicho nipo kanisa la Ulokole.
Okay. Turudi hapo maisha, mabadiliko ya maisha kutoka kwenye utajiri kwenda kwenye umaskini, na hela za kitajiri ulishazishika, kila kitu unachokitaka. Tuongelee hapo sana ugumu wa maisha. Hakuna muda fulani unatamani urudi tena kule ukazipate zile pesa, au maisha yako ni ya raha tu ya kawaida?
Yaani kwa kutamani zile pesa, kwa sababu ukitamani zile pesa lazima unarudi tena kule kule.
Sawa sawa.
Yaani unakuwa maisha yako ni ya pesa, lakini unajikuta yani ni mambo tuseme mauaji mauaji tu, yani inakuwa haipendezi, umeona? Kwa hiyo sasa hivi yani nilivyorudi kwenye ulokole najikuta sawa, sio tajiri, sio maskini, lakini kipato kile kidogodogo nakuwa napata, yani cha kunikizi tu mwenyewe, maisha yangu yanaenda, yani hivyo.
Hutamani kwa sababu hata huku, hata ukisema kwa walokole nako kuna watu ambao ni matajiri na maskini wapo. Hata huko kwenye mafrimason nilivyosema kuna matajiri lakini na wengine kipato kinakuwa cha chini. Wewe hutamani na wewe kwamba upate pesa, uishi kitajiri, ufanye nini? Kwamba na njia ya kupata tayari unaijua kabisa.
Yani ni mimi kwa nilivyokuwa sitaki kabisa ni kutamani yani ufilimasoni ili nipate hela kuwa tajiri. Nataka nini? Yani nimeamua kubadilika kuwa kumfata Mungu ili kile ninachokiomba kihaki basi nipate kihaki na utajiri wangu uwe kwa kutumia haki.
Lakini wewe unaijua njia ya kupata utajiri?
Yaani unaweza ukawa tajiri lakini nakutesa. Hebu fikiria, unaweza ukawa tajiri afu ukaambiwa uvae nguo moja hiyo hiyo kila siku. Afu una hela.
Okay. Okay.
Yaani unavaa nguo moja hiyo hiyo afu una hela. Unaweza ukaambiwa bwana unavaa nguo nyekundu, nguo nyekundu, nguo nyeusi, nguo nyeusi, ukiambiwa uvae kiatu design hiyo ndio hiyo hiyo mpaka kitoboke. Sasa ni nini faida ya hela?
Unafikiri nini hasa kinachowavutia sana watu Freemason? Miaka hii tumesikia sana watu wengi wanataka kujiunga Freemason, japokuwa tunawaonyesha kwa wazi kwamba Freemason kuna madhara. Wengi wanatamani. Nini kikubwa unafikiri kinawavutia watu?
Yaani watu kinawavutia ndo kama hivyo utajiri wa haraka haraka. Hata hao wanaoongea ongea huko mtandaoni sio kama nini wakina chifu nini sijui. Hao sijui. Ushaelewa, nakwambia oh, sijui mimi na hela sijui wakifika kwenye ambayo mama ntilio anauza wape chakula, wape chakula, wape chakula, natoa hela. Yaani yule ni kazi ya kuchukua nyota za watu. Ushaelewa?
Okay.
Kwa sababu hata mimi hapa ninapompa mtu hela, sawa, najua anampa hela kwa kumsaidia mtu.
Ndio.
Lakini kuna mwingine mimi nampa hela kwa nia ya kusema huyu mtu nishampima, kwa sababu na mimi sinajua ili ukifanyaje unafanyaje, unajua hapa nikifanya hivi nachukua nyota ya mtu.
Kuchukua nyota.
Kwa hiyo hata ni hivyo najua huyu nikishampa hii hela nikimzoesha, na mimi ukishaniona kila siku mimi nikikuona bwana vipi bwana, bwana ndio hivi, chukua 5,000, chukua 10,000, chukua hivi.
Okay.
Mimi sina lengo langu la kukuvuta wewe nyota. Kwa hiyo hata wale wanaojifanya wao sijui wana mahela, sijui wana mapete.
Okay.
Kwanza angalia Freemason hawezi kukosa pete hata siku moja.
Okay.
Freemason yeyote lazima awe na pete. Hata chifu nini, chifu nani sijui anamuita.
Ina uhusiano gani?
Ukimwangalia sana lazima awe na pete.
Ina uhusiano gani kati ya pete na ufrimason? Ile pete kwanza ni si vichuma tu vile?
Ni vile kweli ni vichuma, lakini vile vichuma ndani yake vina ushetani.
Yani tofauti ni pete za kawaida na zile pete zao lazima. Yani kuna utofauti.
Okay. Sawa sawa. Nini kikubwa ambacho kinawapa watu shida kujitoa huko kwenye Freemason?
Kujitoa kwenye Freemason sio kazi mchezo. Yaani sio kazi ya mchezo. Yaani inatakiwa kwanza uwe jasiri, alafu ukishaamua jambo lako leo nimeamua, basi uwe umeamua kweli. So umeamua leo unaenda unarudi, kesho unaenda unarudi. Matokeo yake yani ukishakuwa na wewe una msimamo wanakumaliza. Yani iko hivyo. Lakini ukisimama na Mungu, kama umesimama na Mungu, hakuna baya linalokukuta.
Unawashauri nini wanaotamani kujiunga Freemason sasa?
Yaani kwa mimi kwa sasa hivi hao wanaodanganyika kusema wawe Freemason, hapana, mimi siwashauri chochote. Freemason sio mzuri. Kwa mfano unaweza ukampenda mama yako, ukampenda mumeo, ukampenda labda mtu yoyote yule, afu ukaambiwa yule yule ndio umtoe. Hivi unajichukuliaje? Haya hela utumie na familia yako vizuri. Sasa utaambiwa Freemason au utaambiwa mtoto wako mtoe ndondocha. Nani atakayetumia zile hela?
Sawa sawa.
Kazi ya bure. Kwa hiyo iko hivyo.
Haya bwana, sawa.